Nimetoka kwenye pilika zangu, lakini nimekutana na ujumbe wako pale nyumbani. Ila mwenyekiti, kwa nini usingenisubiria ujumbe unipe mimi mwenyewe? Hivi unahisi ni sawa kabisa kumpa ujumbe yule mwanamke?
Kama wewe unaona nilichokifanya mimi hakiko sawa, wewe ndio unajua uko sawa kwa hayo unaoyafanya. Maganga, hicho unachokifanya mimi naona kiko sawa kabisa. Inafikia hatua sasa hivi hakuna mtu hata anayekuamini mtaani. Binti hata akitoka aje pale ataka kukusalimia tu, kila mtu atakuwa na maswali ya kuuliza. Wewe unaona liko sawa? Au unadhani kuyafanya hayo yote ndio atakusaidia wewe kulipiza kisasi kwa aliyoyafanya mkeo? Wazazi wa yule binti anayeitwa Zayana aliyojichoma kisu wamekuja kunifikishia taarifa mimi kama mwenyekiti. Nikwambie wewe, hawahitaji tena uje kumfuatilia binti yao. Sijui unanielewa mpaka hapo?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Sio umenielewa? Badilika Maganga. Afu ukijiangalia ni kijana fulani unaonekana wa heshima kabisa, lakini mambo unayofanya mimi wakati mwingine nashindwa hata kukutetea.
Vipi dadangu, amerudi?
Hapana, hajarudi mpaka sasa hivi. Tumemtafuta kote lakini tumeshindwa kumpata.
Sasa atakuwa wapi? Labda nikuulize swali. Wewe unamfahamu zaidi ndugu yako, huenda labda kuna rafiki yake wa karibu sana, ama jirani, au hata mpenzi, kwa sababu naamini wanamfahamu zaidi ndugu yako. Ukamuuliza labda ukasikia naye anasema nini.
Kwa mfano marafiki zake wote ambao ninawafahamu mimi, hakuna hata mmoja ashafika kwake. Kila mmoja nikimuuliza anasema hajamuona. Na kwa upande wa ndugu, hakuna hata mmoja amesema amefika kwake. Ila yupo mwanamume ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ila hapa katikati walikuwa na utata.
Utata? Utata unahusu nini?
Sada alikuwa ni mjamzito. Na huyo mwanamume alikuwa hataki kukubali ujauzito. Huo ndio ulikuwa sababu ya utata wao.
Ina maana unataka kuniambia ametoroka akiwa mjamzito?
Ndiyo, ndio kitu ambacho kinaendelea kunichanganya zaidi.
Unafahamu anapoishi huyo mpenzi wake?
Anapoishi sipafahamu, ila mawasiliano yake ninayo.
Sasa huyo anaweza akatusaidia. Nipatie mawasiliano yake.
Naona kabisa kuna ugumu unakuja kati yangu mimi na wewe. Karimu, wazazi wangu wameniamuru mimi niondoke. Na ninapokwenda sidhani kama nitarudi leo wala kesho. Sasa sijui hata tunafanyaje, maana hata mimi mwenyewe sielewi.
Zayana, kwa nini umeamua kufanya hivi? Hili hali unajua siwezi kukaa mbali na wewe. Kwa nini usiongee na wazazi wako walisitishe hili?
Karimu, mimi sina chaguo, wazazi wangu ndio wameamua.
Unajua unachokiongea ni kigumu kwangu na siwezi kufanya hivyo. Zayana, usiondoke.
Hapana, mimi siwezi kubishana na wazazi wangu. Alafu huenda ikupangwa tuwe pamoja, ndio maana yote haya yanatokea.
Zayana, wewe ndio mwanamke pekee nakuhitaji kwangu. Wewe ndio faraja yangu. Wewe ndio chaguo la maisha yangu. Siwezi kuishi bila wewe.
Hebu subiri kwanza, nitakupigia.
Zayana. Zayana.
Na kuona mwenyewe unaongea chaguo la moyo wako. Hivi Karimu, ni mara ngapi niongee na wewe ili unielewe? Hivi Karimu, hayo mahusiano yako nisipo yabariki mimi kama mzazi wako, unafikiri yanaweza kufika popote?
Bi mkubwa, ukibariki usipobariki, akibariki Mungu inatosha.
Nganione kama nandhi ashindana na iwe.
Sasa bwana Maganga,
Naam mwenyekiti.
hivi unavyoniona hapa, kuna binti amepotea. Sasa nikiwa kama mwenyekiti, kiongozi masuala ya amani kwenye huu mtaa wangu, nimepewa hizo taarifa. Kabla ya kufanya chochote, ndio maana nimekuita hapa tuanze kuzungumza taratibu kama wanaume. Huyo binti hayupo kwako?
Mwenyekiti, mimi simfahamu huyo binti na wala hakuna binti yote aliyokuwepo nyumbani kwangu kwa sasa. Huyo binti anaitwa nani?
Huyo binti anaitwa Sada.
Simfahamu huyo binti anaitwa Sada na wala sijawahi kuwa na ukaribu naye hata kidogo.
Unasema?
Simjui.
Haumjui huyo binti?
Mwenyekiti, hivi ni kwa nini unakuwa unanituhumu sana mimi? Kwa nini ionekane kwamba huyo binti yupo kwangu mimi? Alafu isitoshe, hata kama mwizi amezoea kuiba, sio kila siku ataiba. Ila kwa sababu wizi ni tabia yake, hata ikitokea siku ameiba mtu mwingine, ni lazima tu itaonekana yeye ndiye aliyeiba. Mimi simfahamu huyo binti. Unataka niongee na kitu gani ili unielewe kuwa ninachokisema ni ukweli mtupu?
Maganga, una uhakika kweli huyo binti hayupo kwako na haumfahamu kabisa?
Nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Kama ni kweli huyo binti Sada amepotea kipindi mimi nikiwa naye, itajulikana tu.
Maganga, kwa hiyo huyo binti hayupo kwako?
Mimi nimekuhakikishia kwa asilimia zote. Sijawahi kuwa na ukaribu na huyo binti anayeitwa Sada. Sijawahi kuwa na mazoea naye ya aina yoyote na wala simfahamu, sijawahi kumweka kwenye mboni za macho yangu.
Ah! Maganga, unajua mimi nakufahamu vizuri wewe.
Nimeshakwambia binti mimi simfahamu na wala sikuwa na ukaribu naye wa aina yoyote. Alafu jambo moja mwenyekiti, mimi na wewe tunaheshimiana sana tena sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata mara moja. Lakini naona leo ni mara ya pili unajaribu kunipeleka kwenye mambo ambayo kichwani mwangu yanakuwa yako tofauti kabisa. Tafadhali mwenyekiti, usiuvuke mpaka wangu hata kama unaujua. Na kuheshimu sana.
Ah! Maganga, mimi nimekuita hapa kwa utaratibu mzuri kabisa. Yule aliyenichoma na kisu nilivyokuja kwako pale, ukaja hapa mwenyekiti, ngenge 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 ngongo ngongo ngongo. Hili leo nimekuita mapema kabisa tulizungumze, uniambie ukweli, kama kuna chochote kimejificha unieleze, tujue tunaanzia wapi, mimi nijue namna gani nikustiri wewe. Maganga, unasema hayupo kwako.
Nimeshaongea maneno mengi sana lakini naona hutaki kunielewa. Naweza kwenda?
Mimi nimemaliza.
Uliniambia unahitaji kujua jambo ambalo linalosumbua akili yangu.
Ndio.
Leo nipo tayari kukuambia kinachoisumbua akili yangu. Ni kwa muda mrefu sana nimeishi kwenye maisha ya kuwachukia wanawake. Na sio kuwachukia tu, bali sihitaji ukaribu nao. Na kama haitoshi, nimejaribu kuwaumiza wengi sana, huku nikihisi kuwa nitapona. Lakini mwisho wa siku nimejikuta ni mimi ndiye ninayeumia zaidi.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Nafanya hivyo kwa sababu yupo mmoja ambaye aliyenitenda na kuniumiza vibaya zaidi. Nilimwamini, nikamkabidhi future yangu ya maisha.
nikiamini kwamba tutakuwa pamoja kwenye kila safari. Lakini kumbe nilikuwa nanoa kisu ambacho kimekuja kunichinja mimi mwenyewe.
Maganga, toa hiyo zana katika moyo wako ya kudhani kila mwanamke atakuwa hivyo. Ruhusu tu moyo wako kumpokea mtu mwingine, utaona kila kitu kinabadilika.
Unataka niruhusu moyo wangu kupenda tena?
Ndiyo, usitupe samaki wote kwa sababu ya mmoja aliyooza.
Unajua ni nini nilichofanyiwa?
Tayari nimeshapima na nimekuta na mimba. Sijui hata tunafanyaje, na unajua kabisa mimi ni mke wa mtu.
Mbona kama ngoma imeshaanza kuwa ngumu hii? Usijali kuhusu hilo. Hapo cha kufanya wewe tuitoe tu.
Tutoe?
Ndiyo, sasa unafikiri tunafanyaje?
Yaani mimi sijawahi kutoa mimba na naogopa.
Kwa hiyo hiyo mimba utaambia mume kuwa ni ya kwake au?
Hapana, mimi siwezi kumsingizia mume wangu ujauzito. Ila ikinibidi, itabidi iwe hivyo. Ila siwezi kutoa hii mimba. Kwani wewe hauko tayari kuwa na mimi mpaka unaniambia nitoe hii mimba?
Fikra zako zimeenda mbali sana. Ninachojiuliza mimi, wewe ni mke wa mtu. Unafikiri kama tutaishi pamoja mimi na wewe, huyo mume itakuwaje sasa? Au wewe upo tayari kuivunja ndoa yako?
Ndiyo, mimi nipo tayari kutoka kwenye hii ndoa. Ndio maana nataka nisitoe hii mimba tulee mtoto wote.
Okay, sawa. Mimi na wewe tukikutana tutaongea vizuri. Maana tunahitaji kupata muda mzuri wa kuzungumza hili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa.
Baadaye utakuja nyumbani?
Sawa, nitakuja.
Okay, sawa. Nakupenda.
Vipi?
Safi.
Nakutafuta huko kote sijakuona, ndio maana nikaamua nije kutazama huko.
Nilikuwa nimekuja kuangalia mazingira ili nifanye usafi.
Ah. Basi sawa.
Pole sana Maganga, lakini kama nilivyokuambia, samaki mmoja akioza sio wote waliooza. Jaribu kuruhusu moyo wako kumpenda mwanamke mwingine, utakuwa sawa tu.
Sidhani. Samahani. Unaweza ukanazima simu yako mara moja, kuna namba niikope?
Chukua.
Huyu uliyemsave kwenye screen saver yako unafahamiana naye vipi?
Huyu ni kakaangu, anaitwa Mkango. Unamfahamu?
Sio tu kumfahamu, bali ndiye mwanaume aliyevunja ndoa yangu.
Kivipi?
Yeye ndiye aliyemlaghai mke wangu. Lakini isitoshe kuna kitu nafahamu juu yake.
Jambo gani hilo? Tafadhali naomba niambie.